Msikilizaji, yote yawezekana na yanawezekana kwa imani.
Amina.
Ushindi, lolote ambalo wewe unalitaka ni imani tu.
Ni kweli kwa imani yote inawezekana, na imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Ni neno la Kristo linakuja kwako.
Amina.
Amini ili yawezekane.
Amina. Amina msikilizaji, tayari tumekwisha kurejea kwa wakati huu kama ambavyo mwanzo tulikuahidi kwamba tutakuwa na mtumishi wa Mungu, kuhani wa Mungu, mpako mafuta wa Mungu, Mtume GK Mwansasu, na muda tayari umekwisha kuwadia kwa ajili ya kuungana naye.
Amina.
Na leo anakwenda kufundisha nini msikilizaji? Naamini upo kando ya redio yako na unatamani kufahamu ni kwamba leo anakwenda kufundisha nini. Basi na sisi tutakujuza kwa ufupi sana.
Amina. Kabisa.
Tutakujuza kwa ufupi sana Mtume GK Mwansasu kwa siku ya leo anakwenda kutupa maarifa yapi ama anakwenda kutufundisha nini kwa siku hii ya leo msikilizaji.
Amina. Amina.
Unaposikia mwambie na mwenzako pia na yeye asipitwe na ujumbe wa siku ya leo.
Ni kweli maarifa mazuri kula na jirani yako na ndugu yako, kwa sababu pia unakuwa mwinjilisti wa habari njema za Kristo.
Kabisa.
Ni kweli hata waganga wanapokwenda kwa mganga, akiona mganga huyu labda ana kitu fulani, huwa anahubiri ile taarifa ya mganga kwa mtu mwingine kwamba mimi nilienda kuna hili na hili. Kwa hiyo na wewe usifiche maarifa ya Kristo, kwa sababu kuna watu wengi wanateseka, lakini wapi watapata pumziko? Wewe unafahamu alafu unaficha.
Amina.
Ni dhambi pia.
Lakini kusimulia na yeye kusikia ni vitu viwili tofauti.
Ni kweli kwa sababu ukimwambia msikilize, lile ni neno ambalo halijagoshiwa. Unajua mimi nikikuletea ujumbe Lucy, kwanza lazima niangalie muktadha wako. Leo vipi, una mudi gani? Uko katika hali gani? Nikufikishiaje? Lazima kuna baadhi ya maneno nitapunguza. Sitaleta ujumbe kama ambavyo ulitakiwa kuletwa.
Na pengine ukadanganya.
Ehe.
Pengine ukadanganya.
Kwa sababu ya sababu zangu binafsi.
Mtume amefundisha hivi, umefundisha hivi, alafu wewe ukamfikishia ujumbe kwa namna nyingine tofauti kabisa.
Kwa sababu ya hila zako.
Au pengine shetani akawa amekutumia. Si anajua maarifa hayo ambayo unamwambia, yeye anakwenda kukombolewa.
Amina. Amina.
Ile ni neno la Kristo mwenyewe kutoka kwa Mungu mwenyewe.
Ni kweli.
Kwa unaposema nitamsimulia, unaweza ukamsimulia kwa namna tofauti na yeye atakaposikia. Kwa hiyo ndio maana tumekwambia mwambie na mtu mwingine kwamba ni wakati wa yeye kupata maarifa kutoka kwa Mtume GK Mwansasu. Sasa maarifa ambayo leo hii tunakwenda kuyapokea, tunakwenda kuyapata, lakini pia tunakwenda kufinyangwa upya kupitia neno ni kuhusiana na maombi ya kubomoa madhabahu za kishetani au madhabahu za ukoo.
Amina. Amina.
Maombi ya kubomoa, maombi ya kubomoa madhabahu za kishetani au madhabahu za ukoo.
Maombi. Amina. Amina.
Kwa hiyo msikilizaji, ni kwamba sote kwa pamoja tusikilize haya maarifa.
Amina. Na ni kweli.
Hakuna mtu ambaye hana ukoo, yani hayupo.
Wote tuna koo zetu na koo zinatusumbua, na hata hapa tulipofikia, ni kwa pale ambapo tulifikia kabla ya kuijua huduma ya Homina, ni kutokana na mifumo ya koo zetu, kunena magonjwa, umaskini, dhiki, kuto kupata kazi, kuto kusoma. Sasa kwa siku ya leo mtume anakuja kutufundisha kwamba ni maombi gani ambayo tunatakiwa tuyafanye. Unajua kuna mtu anasema mimi nimeshavunja madhabahu, lakini je, unajua baada ya kuvunja madhabahu unatakiwa ufanye maombi gani ili uweze kusonga mbele zaidi, kwa sababu ni mwendelezo.
Amina msikilizaji. Amina. Tusiwe wazungumzaji sana kwa sababu tayari tunaye mpako mafuta wa Mungu hapa studio na yeye ndiye ambaye atatupa hayo maarifa.
Amina.
Kikubwa tu ni wewe kuendelea kutufuatilia hata pia katika mitandao yetu ya kijamii, mitandao ya huduma. Kwa upande wa Facebook ni Huduma ya Homina, na huko tayari tuko mbashara msikilizaji, kokote duniani unatupata vyema.
Amina.
Lakini pia usisahau kuandika maoni yako na ni wapi ambapo unatufuatilia. Andika jina lako na utuambie uko sehemu gani unakotufuatilia. Lakini pia tunapatikana kwa upande wa TikTok Homina TV, na kwa upande wa YouTube ni Homina TV, na kipindi cha leo kitakuwepo kwa upande pia wa YouTube, kitapostiwa huko.
Amina.
Usisahau kusubscribe, kulike, kukomenti na kushare pia.
Amina.
Lakini kwa upande wa Instagram ni Mtume GK Mwansasu. Na kabla hatujaendelea na mambo mengine, karibu tufungulie kwa maombi.
Amina, amina. Mtakatifu, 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 uishie juu mbinguni. Baba, naamini juu mbinguni ni mamlaka. Naamini tuko mahala hapa, uko pamoja na sisi, manake tumepewa mamlaka. Nimebeba mamlaka ya kwako kwa ajili ya watu walio wa kwako. Hebu tazama siku ya leo, tazama ujumbe huu wa leo. Unahitajika watu walio wako, wale ambao umewaridhia, Mungu uweze kuonekana kwao, Mungu uweze kujidhihirisha. Kwa nini nasema uweze kuonekana na kujidhihirisha? Manake kuwe na matokeo katika maisha yao ya kiroho na ya kimwili. Akili yangu haina nafasi, elimu yangu haina nafasi, wala pesa yangu haina nafasi, bali we Roho wa kweli wa Mungu uliyemfufua Kristo, hakika we ndiye uliyeatamia hivi visemeo vya Homina Gospel Radio. Naamini hakuna lisiyowezekana. Ninajiweka mikononi mwako katika jina la mwanao Yesu ambaye ni Kristo. Amina, ndugu watangazaji.
Amina.
Amina.
Amina msikilizaji, tukukumbushe namba ya kushiriki na sisi hapa studio 0673 906 907. Hiyo ni namba ya ujumbe wako mfupi wa maandishi, lakini pia tuko Facebook huduma ya Homina. Amina Mtume, karibu sana kwa ajili ya utambulisho.
Amina, amina. Kila pahala na kila wakati na kila muda ninapopewa nafasi ya kuwepo kwenye hivi visemeo Maiki Homina Gospel Radio kwenye haya masafa ya 90.7 nyanda za juu kusini, nimetambulisha sana.
Amina.
Amina.
Nimesema sana.
Amina.
Amina.
Naamini hakuna lililo geni.
Amen.
Amina.
Na kama wapo ambao hawakuweza kunifuatilia wakasikia, lakini wapo ambao kila pahala na kila muda wote waliweza kufuatilia utambulisho wangu, naamini hao wana uwezo wa kuwaambia na wenzao
Amina.
Amina.
kwamba kuna habari iliyo njema.
Amina.
Kwa hiyo mimi ni mtume
Amina.
Amen.
ambaye nimetumwa. Kwa unaweza kuachilia na kujitambulisha kwa majina, mimi ni mtume, mtume wa Mungu niliyepakwa mafuta.
Amina.
Amina.
Sijaja kuomba mafuta mahala hapa, ningeomba jamii itambue nimepakwa nini?
Amina.
Mafuta.
Mafuta.
Mafuta. Maana yake nipo kwa kazi maalumu, lugha rahisi, niliyeridhiwa.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo mimi ni mtumishi, nimepakwa mafuta, nimeridhiwa na Mungu wa miungu.
Amina.
Amina.
Kwa majina ya Mtume GK Mwansasu.
Amina.
Mimi Mtume GK Mwansasu natoka kwenye huduma inayoitwa Homina.
Amen.
Amina.
Ningependa jamii nzima na watu wa Mungu wanaotufuatilia wajue na wafahamu na watambue kwamba Homina ni huduma ya ukombozi kwa mataifa yote.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo niko mara hapa ni kwa sababu nimetokea kwenye hii huduma inaitwa Homina.
Amina.
Ningependa jamii na watu wote wajue hivyo. Lakini hii Homina iko wapi? Homina tupo mkoani Njombe, mjini Njombe.
Amina.
Naamini nilivyosema kwa mataifa yote, naamini tunafuatiliwa kwenye mitandao ya kijamii, Radio Box.
Amina.
Wale wanaotusikia watahitaji kuipata na kuipokea hii habari iliyo njema, ili waitafute na wataiona wapi? Tuko mkoani Njombe, mjini Njombe.
Amen.
Ukifika mahala hapa, hakika hii habari njema inayotokana na Mtume GK Mwansasu kwenye huduma ya Homina utaipata, utaipokea, hakika utaiona. Lakini shughuli mojawapo za hii huduma ni uponyaji, kufunguliwa na kukombolewa.
Amina.
Kwa ningependa jamii nzima itambue na ijue na izingatie hilo kwamba Mtume GK Mwansasu amepakwa mafuta kwa ajili ya kufanya huduma ya kuponya magonjwa mbalimbali, shida mbalimbali, changamoto na matatizo mbalimbali chini ya jua kwa wana wa Adamu, kiroho na kimwili.
Amen.
Amina.
Kwa ninaposema kiroho na kimwili, manake magonjwa sio haki yako.
Amina.
Umasikini sio haki yako. Changamoto unazopitia sio haki yako.
Amina.
Ufanye nini? Chukua hatua. Njoo uonane na Mtume GK Mwansasu aliyepakwa mafuta na Mungu wa miungu.
Amina.
Mkoani Njombe, mjini Njombe. Kwa ndani ya Radio Box ukiendelea kutusikiliza mikoa mbalimbali na duniani kote, hakika hili lizingatie na ulipokee Na ulichukulia hatua na ulitendee kazi.
Amen. Amina.
Lakini kwa namna gani? Tuna mawasiliano.
Amina.
Tuna Vodacom 0754
0754
037 522.
037 522.
Hii ni namba ambayo una uwezo wa kumpata moja kwa moja Mtume Mpakwa Mafuta GK Mwansasu. Atakueleza ya kupasayo kuyatenda na kuyafanya kulingana na uhitaji wa kwako.
Amina.
Amina.
Napenda kuirudia 0754
0754
037 522.
037 522.
Tunazo namba za simu aina mbili. Kuna Halotel 0620 64 50 25.
0620 64 50 25.
Vile vile ukitaka kuwasiliana na Mtume GK Mwansasu kwa ajili ya hii huduma na kazi mojawapo aliyotumwa nayo ya uponyaji, kufunguliwa na kukombolewa, piga hii namba.
Amina.
Utajibiwa, utashauriwa ya kupasayo kuyatenda kwa huo wakati, ili hii habari iliyo njema iweze kuwa na tija kwenye maisha yako, kwenye familia yako.
Amina.
Amina.
Naamini wale wote wanaotufuatilia wamenisikia na wataendelea kutusikiliza. Kama mnavyojua kwenye hii redio vipindi mbalimbali vya Mtume GK Mwansasu ni bandika bandua.
Bandua.
Amina.
Lakini ukijiungamanisha kwa imani ukazingatia, hakika kutakuwa na mabadiliko makubwa sana kwako.
Amina.
Amina.
Lakini ninaposema nimetumwa kama mtume niliyepakwa mafuta, nina agano na huyu Mungu. Ningependa jamii ijue na ifahamu kwamba ni agano la namna gani. Kwanza, nini maana ya agano? Agano ni makubaliano.
Amina.
Amina.
Kwa ningependa jamii nzima na watu kwa ujumla, wale wanaotufuatilia kwenye haya masafa ya 90.7, mitandao ya kijamii ya redio ya kihuduma na radio boxi, wajue kile ambacho nimekubaliana naye Mungu katika kutumwa kwangu.
Amina.
Amina.
Mungu nilichokubaliana naye amesema nibebe tunda linaloitwa upendo, unyenyekevu na uvumilivu.
Amina.
Kwa ufupi, huyo ndiye Mungu aliyenifanya niwepo kwenye hivi visemeo, au anayenifanya nitawale ili anga chini ya wanadamu na jamii kwa ujumla.
Amina.
Kwa ningependa pale unaposikia Mungu wa Mtume GK Mwansasu, Mungu wa madhabahu ya Homina, yeye anajitambulisha katika pendo.
Amina.
Manake ni pendo, ni unyenyekevu na uvumilivu.
Amina.
Ungana pamoja nami, pokea haya matunda matatu, ndo Mungu mwenyewe. Hakutakuwa na magonjwa, hakutakuwa na shida, hakutakuwa na changamoto.
Amen.
Maana yake hayo yote unaopitia, upo kitandani, ajira hakuna, biashara ni shida, unalima uvuni, ni kwa sababu umemkosa huyu Mungu wa Mtume GK Mwansasu, Mungu wa urejeo, Mungu wa ukoo mpya wa Mwansasu, ambaye yeye ni pendo. Hapo naomba makini sana.
Amen. Amina.
Amina.
Yeye ni nini? Ni pendo,
Ni pendo.
Pendo.
unyenyekevu na uvumilivu. Kwa hiyo huyu Mungu anajitambulisha kiroho.
Amina.
Kwa ukoo wa Mwansasu unabebwa na Mungu wa kiroho ambaye
Amina.
Amina.
ni tunda linaloitwa upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Ninakusihi na ninakushauri upokee.
Amina.
Ukishampokea kuanzia sasa atabadilisha maisha ya kwako.
Amina.
Hutakuwa vile ambavyo ulikuwa.
Amina.
Kumbukeni nimesema nimetumwa, kwamba mimi ni mtume, lakini nimetumwa kufanya nini?
Amina.
Amina.
Mimi utume wangu, kile ambacho Mungu amenibebesha nije nikifanye chini ya jua kwa wanadamu duniani kote, Afrika nzima, Tanzania na Njombe na nyanda za juu kusini, hasa ili anga la Njombe, nimetumwa kwa ajili ya kushughulikia madhabahu za koo ambazo wanadamu wanatoka.
Amina.
Na makabila yao.
Amina.
Hizi madhabahu za koo ambazo wanadamu wanatoka na makabila yao ni madhabahu zinazomilikiwa na shetani. Kwa hiyo ibada zozote, madhabahu yoyote inayomilikiwa na shetani haikosi magonjwa, haikosi changamoto, haikosi shida mbalimbali.
Amina.
Amina.
Kwa hiyo Mungu amenituma ni kwa sababu ameona wanadamu chini ya jua, makabila yao na koo zao wanatumika na kumfanyia ibada shetani. Ndio maana wana matatizo, ndio maana changamoto ni nyingi, wao kama wao na mataifa yao au na nchi za kwao, ni kwa sababu ya aina ya hizo ibada.
Amina.
Amina.
Kwa hiyo ningependa kila mmoja anayetufuatilia duniani kote, Afrika nzima, Tanzania, Njombe na nyanda za juu kusini, ajue na afahamu utume wangu mimi kwamba nimekuja kufanya huo ukombozi kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Amina.
Kwa ningependa ujue na ufahamu kwamba chanzo cha hayo unaopitia kwa kupitia jumbe za Mtume GK Mwansasu na haya maarifa na haya mafundisho au hii elimu, tambua kwamba chanzo chake ni madhabahu ya ukoo wa kwako.
Amina. Amina.
Amina.
Ufanye nini? Chukua hatua, uje Homina mbele ya Mtume GK Mwansasu ili tuweze kufanya ibada ya kuondoa hizo madhabahu, tuondoe hiyo roho ya umaskini, tuondoe roho ya magonjwa. Ni kwa sababu vyote hivyo chanzo chake ni madhabahu ya ukoo unaotoka upande wa baba, upande wa mama, upande wa mmeo, upande wa mke.
Amina.
Ukipokea huu ufahamu, utaona maisha yako yanabadilika.
Amina.
Amina.
Tuna ibada Alhamisi saa 3 asubuhi na Jumapili saa 3 asubuhi.
Amina.
Amina.
Ibada zote hizi mbili ndani ya wiki zinabeba uponyaji, kufunguliwa na kukombolewa.
Amina.
Naomba uamini na ubebe imani ya kiwango cha hali ya juu kwamba huyu Mtume GK Mwansasu ni kweli ametumwa na Mungu ambaye ni pendo, unyenyekevu na uvumilivu. Hakika shida, dhiki na matatizo kwenye familia yako, kwenye maisha yako vitakuondoka.
Amina.
Amina.
Kristo amerejea. Tumepewa neema ya miaka 1000. Ndani ya hii neema ya miaka 1000, ninaposema Yesu ambaye ni Kristo amerejea, manake ufahamu umeachiliwa kwetu.
Amina.
Amina.
Watu wa Mungu wengi hawajui Kristo ni ufahamu na shetani ni nini?
Amina.
Ni ufahamu.
Ni ufahamu.
Ufahamu.
Kwa tulikaa ndani ya ufahamu wa kigiza wa shetani, ndio maana tulikuwa tunaugua, ndio maana tulikuwa na shida mbalimbali bila kufanikiwa.
Amina.
Lakini vitu vyote hivi ndani ya giza chanzo zake ni dhambi. Dhambi maana yake nini? Ni uasi. Maana yake tulienda kutumika na kufanya kitu ambacho Mungu kama Mungu hakutaka tukifanye.
Amina.
Amina.
Manake tulikataa nuru tukakubali kupokea giza. Kwa leo hii niko mara hapa katika urejeo wa Yesu ambaye ni Kristo, ni ufahamu na ni nuru ambayo vitaondoa giza ili dhambi isitendeke. Tukikubali bila kutenda dhambi, shida, dhiki na matatizo lazima vitatuachia katika koo na makabila na familia kwa ujumla tunaotoka. Kwa Yesu ambaye ni Kristo amerejea, tumepewa tena neema ya miaka 1000 ili tuweze kutawala na kumiliki chini ya jua.
Amina.
Kwa
Amina.
Amina.
ili uweze kutawala na kumiliki ni lazima umwachilie, umkubali Mungu ambaye ni pendo, unyenyekevu na uvumilivu. Kwa lugha rahisi, watu wa Mungu, hii ni nuru. Kwa ukubali kupokea nini?
Amina.
Nuru.
Nuru.
Na ukubali kuikataa nini?
Giza.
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 Kwa unapoikataa giza, maana yake unamkataa shetani.
Amina.
Unapokubali nuru, maana yake unampokea nani? Kristo, kwa kupitia Mtume GK Mwansasu. Lakini ndani ya hivi vitu vyote viwili, hizi ni falme mbili.
Amen. Amina.
Tunatakiwa tuhubiri Injili kwa njia ya sadaka.
Amen.
Ndio maana Mungu amesema lazima tutawale
Na
Na kumiliki.
na kumiliki. Unajua huu msemo hata ndani ya Homina watu hukuwa makini sana. Umenielewa?
Amina.
Huwezi ukamiliki kabla hujatawala. Ili naomba umakini sana jamii. Leo hii mimi namiliki ni kwa sababu nimetawala hili anga.
Amina.
Umenielewa?
Amina.
Kwa kanisa 99% linashindwa kutawala na kumiliki au linashindwa kumiliki halina matokeo ni kwa sababu halijatawala. Umenielewa?
Amen.
Manake upande wa pili una nguvu kuliko Kristo. Kwa mimi nina nuru na nina nguvu, natawala kwanza, natawala na kumiliki. Unajua leo hivi hapa naachilia hili neno, mimi najidai.
Amen.
Amina.
Anga linajua, kuzimu wanajua, mapepo yanajua, chini ya bahari wanafahamu, wazee wa vimila, waganga wachawi wanajua kwamba huu muda na huu wasaa kwenye hili anga Mwansasu ni nani?
Amen. Amen.
Kwa lazima kwanza utawale alafu umiliki.
Umiliki.
Aka naomba nisimame kidogo tu niseme.
Amina.
Ndio maana unakutana injili yangu ya utume nilivyoingia nao ya mwanzo na sasa iko tofauti.
Amina.
Mwanzo nilikuwa natafuta kutawala.
Amen.
Umenielewa?
Amina.
Kwa niliingia mimi nilikuwa grader.
Amen.
Huwezi ukajenga barabara ya rami bila kuleta grader, nikasembua.
Amen.
Kwa niliweza kusembua. Nilipomaliza kusembua nikaondoa miungu na madhabahu na mila na vila kila kitu cha makabila mbalimbali. Ndipo leo hii mimi najidai. Nafanyaje saa hizi?
Unajidai.
Namiliki.
Amina.
Unaona nafanyaje?
Unamiliki.
Namiliki ili anga nalimiliki dunia nzima, Afrika nzima, Tanzania nzima, Njombe na nyanda za juu kusini.
Amina. Amina.
Kwa hiyo tunapotawala na kumiliki, manake tujenge ufalme wa kwetu kwa njia ya nini? Ya sadaka.
Ya sadaka.
Tutafanya biashara Mungu wetu kwa sababu anatawala. Tutamiliki tu, ataachilia kila kitu. Tutalima, tutavuna.
Amina.
Watoto watasoma, ajira zitakuwepo, biashara zetu zitakuwa nzuri tu. Mimi na watu wa Mungu, wala hatutaugua.
Amen. Amen.
Kwa nini nasema tena mimi natawala alafu namiliki? Mimi utakuja kuniona naumwa, nenda uendako.
Amina.
Kwa ukiona unaumwa tayari
Utawaliwa.
au unatawaliwa. Amina, naomba ukabidhi.
Amina. Amina msikilizaji.
Amina, asante. Lakini swali langu mtume ni kwamba kwa nini madhabahu na sadaka vinaenda pamoja? Madhabahu na sadaka ni vitu vinavyoenda pamoja. Mungu anasema usiingie nyumbani mwangu mikono mitupu, lakini pia tunamwona Sulemani pia anaenda madhabahuni kwa Mungu na anatoa sadaka. Kwa nini hivi vitu vinaenda pamoja?
Ni sehemu maalum ya kufanyia ibada. Kwa sehemu maalum ya kufanyia ibada, lazima ibada iongozane na kile au na ile kanuni ambayo inaongoza ibada.
Amen.
Kwa sadaka ni nguzo pekee ya kanuni na mfumo ya Mungu. Ni mfumo, lakini nikitaka kujibu vizuri swali lako, ni mfumo.
Amen.
Kwa vinaendana ni kwa sababu ni utaratibu.
Amina.
Amen.
Lazima viendane ili kusudi liweze kutimia. Kwa visipoendana hivi vitu viwili, kusudi haliwezi likafanyaje?
Likatimia.
Katimia.
Ndio maana mwanzo wake Mungu alipotaka kukomboa ulimwengu alitoa nini?
Amen. Sadaka.
Sadaka. Hakuja tu kwa sababu alikuwa na mamlaka, si wa kwake ulimwengu. Kwa hiyo ni kanuni.
Amen.
Ndio maana sadaka na madhabahu au na ibada vinaendana, ni kwa sababu ili lengo na kusudi la ule utaratibu liweze kuwa timilifu. Kwa hiyo kikiachwa kimoja tayari hakijakamilika.
Amen. Amina.
Sio, umenielewa?
Amina.
Amina.
Ukiacha kimoja tu tayari hakijafanyaje? Ndio
Hakijakamilika.
Haijakamilika.
maana kumbukeni, niwaambia wakati Mungu mimi ananiita, aliniambia natakiwa nimbebe yeye katika mifumo mitatu: upendo, unyenyekevu na uvumilivu.
Amina.
Amina.
Yeye ndo atakuwa amekamilika, lakini mimi nilibeba upendo na unyenyekevu, nikaacha uvumilivu.
Amina.
Mungu akaambia siendi pamoja na wewe, siendi.
Pamoja na wewe.
Pamoja na wewe.
Tunakuja kuikuta sasa hata kwa Musa. Musa wakati anaenda ili akawakomboe wana wa Israeli, unaona wana anamwambia Mungu, siendi bila wewe, siendi
Amina.
Bila
kwa
Bila wewe.
wewe.
sababu mimi kama mimi akili yangu haina nafasi, elimu yangu haina nafasi, wala pesa yangu haina nafasi, bali yule Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo, hakika akiwa ndani mwangu, akitangulia mbele yangu, mimi ni mshindi.
Amina. Amina.
Maneno watu wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo vitu lazima viambatane kwa sababu ni kanuni.
Amen.
Ni nini?
Ni kanuni.
Kwa jibu rahisi ni kanuni, ni utaratibu. Huwezi ukaenda kufanya ibada kwa shetani wala kwa Mungu bila nini?
Sadaka.
Bila nini?
Sadaka.
Sadaka ni uhai.
Amina.
Sadaka ni uzima.
Amina.
Sadaka ni nini? Ni maisha. Kwa hiyo ukienda bila sadaka manake huna nini? Maisha.
Maisha.
Na uhai wako unapotea. Amina.
Amina. Amina Mtume, lakini pia tuna maswali ya mada siku ya Jumatano pamoja na siku ya Jumapili. Amina. Na swali la mada siku ya Jumatano, swali linasema kwamba je, kuna ulazima wa kumwajiri mfanyakazi mwenye imani sawa na wewe?
Je, kuna ulazima wa kumwajiri mfanyakazi aliye sawa, mwenye imani sawa na wewe?
Amina.
Lakini kwa sababu ni swali, ni ndio.
Kwa nini?
Ni ndio, kuna ulazima na ni lazima na ni haki na lazima iwe hivyo. Lengo na kusudi ili muweze kuendana.
Amina.
Mungu ni roho.
Amina.
Na shetani ni roho. Na katika hili swali ninaposema ni lazima, Kristo alisema nuru na giza havichangamani. Umenielewa?
Amina.
Kwa hiyo unapokuwa unataka kuambatana na mtu wakati wewe ni nuru, yeye ni giza, manake kusudi la safari yako haiwezi katimia. Lakini ili kusudi la safari yako iweze kutimia au mipango yako itimie au lengo lako litimie, ni lazima uambatane na mtu ambaye mnaendana kwa imani, ambaye na yeye ni nuru.
Amina.
Tunaona kabisa mwanzo wa safari wa Mungu kuumba ulimwengu.
Amina.
Mungu, kumbukeni, yeye ni nuru.
Amina.
Na tunaposema nuru ni kitu kilicho chema. Lakini pale ambapo alianzisha safari ya kuandaa kitu kilicho chema palikuwa na giza.
Amina.
Kwa Mungu ibada ya kwanza aliyoifanya aliondoa kwanza nini?
Giza.
Giza, ili nuru ifanyaje?
Ingie.
Ingie. Hebu soma Mwanzo. Isome Mwanzo Yerusi.
Amina.
Soma Mwanzo 1 katika uumbaji. Mungu wakati anaumba ulimwengu ilikuwaje? Yaani hivi vitu ni lazima usifanye kazi na mtu ambaye mwendani kwa imani. Nuru na giza vifanyaje? Havichangamani, la sivyo hutafikia kusudi. Kwa tunaajiri mtu tunayeendana naye ili kusudi lifanyaje?
Itimie.
Ukiajiri ambaye muendani hamwezi mkafanyaje? Haliwezi likatimia. Hebu soma hapo katika uumbaji.
Amina. Inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu Ehe.
na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena tupu.
Ehe.
Na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Unaona, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya Ehe, endelea.
maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Ehe.
Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Ehe.
Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
Ehe. Ehe.
Mungu akatenga nuru na giza.
Akatenga, lugha rahisi, akaondoa nini?
Giza.
Ili nuru ifanyaje?
Itawale.
Kwa nini hakuacha vikae pamoja? Kwa hiyo huwezi ukafanya kazi na mtu ambaye si wa imani moja. Ndio lugha rahisi ya ujumbe wenu wa swali lenu.
Amen.
Umeelewa?
Amen.
Ili jamii ituelewe vizuri. Imani.
Amen.
Huwezi ukafanya kazi na mtu ambaye si wa imani moja. Kwa nini huwezi ukafanya kazi na mtu ambaye si wa imani moja? Huwezi ukafikia kusudi lako, kwa sababu nuru na giza havichangamani.
Amen.
Kumbukeni, tunapojadili nuru ni ufalme wa Mungu.
Amen.
Tunapojadili giza ni ufalme wa nani? Wa shetani. Kwa hiyo ukiajiri mtu ambaye yeye amuendani imani moja, tayari umemwalika shetani ukae naye pamoja.
Nje ya hapo maisha yako yatakusumbua sana, kazi hazitaenda, shughuli hazitaenda, manake atakuwa anakuvuta. Mungu aliumba hapa, tunaona kabisa.
Amen.
Ili aweze kutawala na kumiliki, Mungu aliondoa nini?
Giza.
Aliondoa nini?
Giza.
Amina.
Amina.
Sio kama nimejibu jamii. Anenena si mie.
Amina.
Ni yule Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua nani?
Kristo.
Kristo. Ukiweza kuamini hilo, hebu lipokee hili.
Amina.
Usifungue ofisi, usimwajiri mtu ambaye si wa imani moja. Na kama umemkaribisha mtu ambaye ni wa imani moja, kumbuka kusudi lako. Kumbukeni, mmeuliza nyinyi wenyewe, je, kuna ulazima wa kumwajiri mfanyakazi mwenye imani sawa na wewe? Ndiyo. Mfano tu hapa Homina.
Amina.
Sisi hatuajiri mtu asiyesali wapi?
Homina.
Dorcas, ukiacha kusali Homina na kazi imekushinda.
Amina. Amina. Lakini pia mtume, kuna mada ya siku ya Jumapili, na mada ya siku ya Jumapili inasema kwamba kwa nini neno linasema tumtafute Mungu kwa bidii?
Kwa nini neno linasema tumtafute Mungu kwa bidii?
Amina.
Tunachukua neno, si ndio limesema?
Amina.
Tukumbuke neno ndo Mungu mwenyewe.
Amina.
Kwa lugha rahisi ni kwa nini Mungu anasema unitafute kwa bidii? Hapo naomba mimi anenena si mimi.
Amina.
Hizi ni lugha, sawa?
Amina.
Na tunatafuta lugha ya kiroho iliyo rahisi, iliyopakwa mafuta, ambayo ina nguvu, ambayo ndo uhai.
Amina.
Kwa hiyo neno ndo Mungu.
Amina.
Kwa hiyo Mungu yeye, ili uweze kumpata, yeye anaagiza lazima umtafute kwa bidii.
Amina.
Ndio maana mada yenu inasema kwa nini neno linasema tumtafute Mungu kwa bidii. Neno linasema tumtafute Mungu kwa bidii ni kwa sababu yeye kupatikanika kwake sio rahisi, sio lele mama.
Kwa nini?
Lazima ujitoe, kwa sababu yeye ni ufalme. Huwezi ukaenda kumkuta mfalme kirahisi rahisi tu. Unasikia?
Amen.
Yaani mfalme kama mfalme hivi unaweza ukaenda Ikulu kwa Mama Samia kirahisi ukakutana naye kirahisi tu?
Hapana.
Hapana.
Inakuwaje?
Mzunguko.
Mzunguko. Kuna watu wanaweza kaenda Dar es Salaam mwezi mzima pale Magogoni asikutane na rais wa nchi. Lugha rahisi ya kibiblia, asikutane na mfalme wa nchi. Sasa huyu ni mfalme wa dunia, utamwona kirahisi?
Hapana.
Kwa nini unamtaka huyu rais ambaye ni mfalme umuone kirahisi? Unataka umuone ili uweze kufanikiwa.
Amina.
Kwa kitu chochote kilicho chema na kilicho bora cha thamani akipatikaniki kirahisi.
Amina.
Nenda kwenye shughuli za uchimbaji wa madini. Madini huwezi ukayapata kirahisi.
Amina.
Umeelewa? Ni kwa sababu ya nini?
Ina thamani.
Thamani.
Amina.
Kwa hiyo Mungu, neno linatuagiza ni lazima anakuambia tumtafute Mungu kwa bidii. Ni kwa sababu thamani yake. Ni kwa sababu ya nini?
Ya thamani.
Kwa sababu ya nini?
Thamani.
Kwanza ningependa jamii kuanzia leo ijue kwamba Mungu ni nuru. Mungu ni nuru. Na shetani ni nini?
Ni giza.
Ni giza. Kwa tunapojadili nuru, umenielewa?
Amina.
Tunamjadili Mungu. Tunamjadili Kristo aliyoko ndani ya Mtume JK Mwansasu.
Amina.
Ndani yake ni ufahamu.
Amina.
Ni nini?
Ufahamu.
Kwa hiyo Mungu ni ufahamu. Umeelewa? Kwa hiyo kanisa ningependa leo lijue, ili liweze kutoka hapa lilipo, ni lazima liwekeze juhudi na maarifa, liwe na bidii kumpata Mungu ili liweze kufanikiwa chini ya jua. Kwa hiyo nuru ni ufahamu katika kufanikiwa. Tumesoma lile andiko la Mwanzo. Lengo na kusudi, Mungu alikuwa anaandaa mfumo.
Amina.
Akaliondoa giza, akabaki yeye. Kumbukeni mbele yake huyu mtu akaja akaumbwa kwa mfano wa nani? Wa kwake. Manake nuru. Kufanikiwa manake.
Amina.
Umenielewa?
Amina.
Baada ya kuumbwa huyu mwanaume na mwanamke ambao ni nuru, Mungu pale pale alitamka baraka.
Amina.
Nini maana ya baraka? Ni kufanikiwa.
Amina.
Kwa hapa tunachokijadili ni kufanikiwa. Kwa tunamtafuta Mungu kwa bidii ili tufanyaje?
Tufanikiwe.
Ili tufanyaje?
Tufanikiwe.
Kwa hiyo usipokuwa na bidii
hauwezi kufanikiwa.
Usipokuwa na bidii Kwa tunaona baada ya siku 6 katika hii siku, katika hii mbili, tunaona kabisa Mungu anamfanya mtu kwa mavumbi.
hauwezi kufanikiwa.
Umenielewa?
Amen.
Alipomfanya mtu kwa mavumbi akampulizia nini? Pumzi. Dora.
Amen.
Huyo mtu akawa nafsi
hai.
Hai.
Lengo na kusudi aje afanikiwe.
Amina.
Kwa hiyo tunamtafuta Mungu kwa bidii ili tufanikiwe.
Amina.
Kwa usipojitoa kwa Mungu wako usitegemee kufanyaje?
Kufanikiwa.
Usitegemee kufanyaje?
Kufanikiwa.
Lakini swali lenu linasema kwa nini neno linasema tumtafute Mungu kwa bidii? Neno linasema tumtafute Mungu kwa bidii ni kwa sababu Mungu ni wa thamani, ni kwa sababu tunatakiwa kufanikiwa. Kwa hiyo ili kusudi la kufanikiwa kwetu, ili tumshinde shetani, ni lazima tujitoe kwa bidii, ndipo Mungu anapata nafasi katikati yetu. Hata neno hili limesema kwenye Mathayo 6:33 imesemaje?
Amina.
Mathayo 6:33 inakwambia nini?
Inasema bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Unaona?
Amina.
Mtafute sana Mungu akomae ndani mwako, ajae. Umeelewa?
Amina.
Ndipo utafanyaje?
Utazidishiwa.
Ndipo utafanikiwa.
Amina.
Umeelewa?
Amina.
Kwa yote hapa duniani ili yaweze kuwa safi lazima umtafute Mungu. Kwa kitu chochote cha thamani ni lazima ukitafute kwa bidii. Sijui kama nimewajibu sahihi, jamii mmeridhika, au watangazaji mlioendesha ibada, au walisemaje wadau wenu?
Amina. Wadau pia walichangia kwamba tunamtafuta Mungu kwa bidii ni kwa sababu ili uweze kuuteka ufalme lazima uwe na nguvu. Kwa sababu hata kipindi cha Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu ulikuwa unapatikana kwa nguvu. Kwa hiyo tangu kipindi cha Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu ulikuwa unapatikana kwa nguvu. Kwa hiyo hata sasa pia unapatikana kwa nguvu. Na hiyo nguvu ndio bidii.
Ndio bidii.
Amen.
Lazima ujitoe.
Amen.
Lazima uwe kweli ujitoe. Manake ni asili ya nani? Ya Mungu.
Amen.
Mimi si mmenipa nafasi ya kuhitimisha.
Amen.
Mimi si ndo nahitimisha.
Amen.
Kwa hiyo tunamtafuta Mungu ni kwa sababu ni wa thamani. Ni kwa sababu ana nguvu. Ni kwa sababu yeye ni mshindi. Ni kwa sababu yeye ni mfalme wa wafalme. Watu wa Mungu, mfalme hapatikaniki kirahisi.
Amina.
Huwezi ukaenda Magogoni Ikulu pale ukamkuta rais kirahisi rahisi. Unaweza ukakaa hata miezi 3 hujaonana Alafu wewe Mungu unaona kirahisi rahisi tu.
na rais.
Kwa lazima kweli utumie mbinu na maarifa za kila aina. Tuko chini ya jua, lengo na kusudi ni kuliondoa giza.
Amina.
Mungu mwenyewe wakati analiondoa giza, yeye kama nuru alitoa ili kweli, msilete masiara, msisome juu juu tu. Amina, amina, amina.
Amina.
Amina. Amina Mtume, karibu kwa ajili ya ujumbe wa siku ya leo.
Amina, asante kwa nafasi ya mwendelezo wa vipindi na neno na elimu ambayo Mungu amenijalia katika hili anga duniani kote, Afrika nzima, Tanzania, Njombe na nyanda za juu kusini, ili niweze kutawala na kumiliki, ili Kristo niliyembeba yeye kama ufalme, nuru iweze kuwafikia walio wengi.
Amina.
Kumbuka hizi madhabahu ndo chanzo cha matatizo ya wanadamu chini ya jua.
Amina.
Kiroho na kimwili.
Amina.
Kama tutaweza kumpa nafasi Mungu katika neno lake kwa kutumia mpako wa mafuta yake Mtume GK Mwansasu, hakika maisha yetu na shughuli zetu vitabadilika.
Amina.
Na maanisha nini? Hakutakuwa na magonjwa.
Amina.
Hakutakuwa na changamoto wala shida mbalimbali.
Amina.
Unakutana na mtu ni mtumishi wa Mungu, lakini nyumba yake imejaa changamoto. Hebu jiulize, ni Mungu yupi? Narudia tena.
Amina.
Unaweza ukakuta mtu ni mtumishi wa Mungu, anasema ameitwa na nani? Na Mungu. Lakini huyo Mungu aliyemuita, je, asili yake ni magonjwa?
Amina.
Je, asili yake ni changamoto? Lakini hayo yote yalionwa Ni kwa sababu ya nini huyu mtumishi wa Mungu bado hajatawala? Ndio maana anashindwa kumiliki afya, anashindwa kumiliki haki ya watoto katika kufanikiwa.
Amen. Amen.
Watu wa Mungu, hakuna kitu kinachouma. Umetumika shambani mwa Bwana zaidi ya miaka 60, alafu na watoto ni wagonjwa nyumbani. Sasa leo nisikilize kwa makini. Chanzo cha wewe uliokoka, cha wewe unayesema Kristo unaye, unasali na unamfanyia ibada, lakini una matatizo na changamoto nyingi, chanzo chake ni madhabahu za ukoo unaotoka.
Amina.
Amina.
Maana yake shetani yuko pahala hapo, na kama siku ulipochukua hatua ya kumfuata Yesu ambaye ni Kristo ili aweze kufanya kitu, maana yake giza hukuliondoa. Kumbukeni tumefanya reference ya neno kwamba Mungu anapofanya uumbaji kwa mara ya kwanza, ili nuru ambaye ndio Mungu mwenyewe atawale, aliamua kuondoa giza.
Amina.
Maanake shetani atoke, ubaya uondoke, matatizo viondoke. Inakuwaje wewe leo hii? Ninatambua na Kristo amenituma nikuambie kwamba kwenye nyumba yako hujaondoa giza. Giza ni lipi? Madhabahu za ukoo unaotoka kwenye kabila lako, upande wa baba yako, upande wa mama yako, upande wa mkeo, upande wa mume. Hii vitu vitatu, hii vitu vinne, watu wa Mungu, ni chanzo cha hayo unaopitia kwenye nyumba yako.
Amina.
Maombi ya kubomoa hizo madhabahu ambazo ni chanzo kwenye changamoto. Tunapotamka matatizo, tunamjadili shetani.
Amina.
Tunajadili giza.
Amina.
Koo nyingi tunazotoka zimejaa giza, zina matatizo. Hebu chunguza, narudia tena. Watu wako makanisani wanasema Yesu ni Bwana, lakini matatizo Matatizo Ni kwa sababu wamekosa elimu au hawajapata ufahamu wa ibada za kuondoa madhabahu za koo wanazotoka.
yamejaa. yamejaa. Amen.
Manake ndo giza linatakiwa liondoke. Hebu chukua hatua, ewe mchungaji, padri na watu wako na jamii nzima kwa ujumla, ili hizo shida na changamoto viondoke katikati yenu. Tuondoe giza, manake miungu yenu, madhabahu yenu, hakika wao ndo wazalishaji wayo matatizo. Tuna ibada Alhamisi saa 3 asubuhi na Jumapili saa 3 asubuhi. Lengo na kusudi ni kushughulikia hizi madhabahu.
Amen.
Manake nini? Kuzibomoa.
Amen.
Kwa we njoo wewe kama wewe, asili yako anayeongea humo ndani, anayeishi humo ndani, sio wewe unavyojiona, ni miungu, ni madhabahu za ukoo wenu. Hebu zilete, niletee tu mimi, niletee. Amini kwamba Mtume JK Mwansasu amepakwa mafuta kwa ajili ya kushughulikia ibada ya nini?
Madhabahu.
Ili uweze kufunguliwa na kuona mafanikio. Unaona?
Amen.
Ili uweze kufunguliwa na kuona mafanikio kwenye maisha yako, Ya kupasa kuomba maombi ya kubomoa madhabahu za kishetani zote zinazofuatilia au zinazokutesa katika maisha yako.
Amen. Amen.
Unateseka na maisha yako, inachokutesa ni madhabahu za ukoo wako, upande wa baba, upande wa mama, upande wa mme, upande wa mke.
Amina.
Kwenye kabila lako. Haya yote ningependa tu niseme tena, chunguza ni kwa nini unapitia hayo. Leo mimi ni mtume, nimetumwa niseme, nilete elimu, nilete ufahamu. Pokea ufahamu, acha kusema nina dini yangu.
Amina.
Acha kusema nina dhehebu langu. Acha kusema mimi ni Mpentekoste. Nuru, Mungu wa ukweli ambaye anatakiwa kuliondoa giza katikati yako, hana hivyo vitu, ili uweze kufunguliwa. Tukumbuke Yesu alimfufua Lazaro. Alipomfufua Lazaro, alimuita, alimkuta Lazaro amefungwa sanda mguuni na mkononi, lakini alifungwa leso wapi? Usoni. Kweli umeokoka, kweli babako ni mwinjilisti, kweli babako ni padri, Kweli babako ni askofu, lakini kuna hatua moja bado hujaifanya, hujashughulikia madhabahu za ukoo unaotoka.
Amina.
Ndio maana Yesu alisema Lazaro njoo. Alivyokutwa na hilo giza, aliruhusu mwacheni aende zake mkamfungue.
Amina.
Nimekuja kuwafungua mapadri, nimekuja kuwafungua wachungaji, nimekuja kuwafungua maaskofu na jamii yao nzima. Ni kwa nini? Padri anatoka kwenye ukoo, kwenye kabila.
Amina.
Mchungaji anatoka kwenye ukoo, anatoka kwenye kabila. Askofu anatoka kwenye ukoo, anatoka kwenye kabila. Ukitaka kujiuliza na ukitaka uamini kwamba kweli mimi nimetumwa na wewe unastahili unifuate mimi nifanye hiyo ibada, chunguza familia yako ili uweze kufunguliwa, kuona mafanikio kwenye maisha yako. Ya kupasa kuomba maombi ya kubomoa madhabahu za kishetani zote zote.
Amina.
Hilo naomba uzingatie. Wengi watumishi wa Mungu hawaoni mafanikio ya huduma zao. Kilichowafunga ambacho hawajakifanya ni madhabahu zako wanazotoka.
Amina.
Ewe mchungaji, kumbuka, fuatilia madhabahu ya upande wa baba yako inanena nini? Inanena kufanikiwa? Inanena magonjwa? Upande wa mama yako, fuatilia madhabahu alikotoka mama yako inanena vitu gani? Je, na wewe ukoje? Unajua wengi hawawezi wakanielewa, wakumbuke kwamba Mungu ni ufahamu.
Amina.
Na niko mahala hapa kwa ajili ya kuachilia maarifa.
Amina.
Umenielewa?
Amina.
Mungu ni ufahamu na shetani nini?
Ni ufahamu.
Tukumbuke Mungu ni nuru na shetani nini? Ni giza. Naachilia nuru, mwanga, ili uone mbele hiyo leso ulionayo mchungaji ya kutojua thamani ya madhabahu wako, kwamba madhabahu ya ukoo wako ndio inayokufupisha, inayositisha injili kwako. Hiyo ni elimu ambayo inatakiwa uje Homina ili Mungu wa Homina aweze kufanya kitu.
Amina.
Narudia tena, wachungaji wana tabu sana. Migogoro mnayoiona makanisani, chanzo ni nini? Madhabahu. Askofu kwao wananena uganga wa kienyeji. Alafu leo umekuwa askofu, unategemea ndani ya kile kiti kutakuwa na nini? Lazima mpishane.
Amina.
Kwa hiyo ili migogoro makanisani iishe, ili changamoto za waumini ziishe, ni lazima tuchunguze madhabahu za koo tunazotoka, ndipo kanisa litafanikiwa.
Amina.
Mungu manake ataonekana. Mungu alisema alipoachilia nuru akaondoa giza ili nuru iweze kung'ara.
Amina.
Na Yesu alipokuja alisema nyinyi mmeikataa nuru, mnaikubali nini?
Giza.
Manake matatizo mnayapenda, ndio maana mtaki kumfuata Mtume GK Mwansasu. Sasa kuna aina tano za madhabahu za kishetani ambazo unatakiwa uzishughulikie ili huduma yako iweze kusonga mbele, ili biashara yako iweze kusonga mbele, ili ulime uvune, ili ndoa yako iwe na amani, ili magonjwa yatoweke ndani ya familia yako. Ni lazima ushughulikie aina tano hizi za madhabahu.
Amen.
Lakini kwa siku hii ya leo tutashughulikia, nitafundisha madhabahu aina mbili tu. Moja, kulingana na muda, moja, kuna madhabahu za kishetani za familia. Kwa ibada namba moja inayokupasa we mchungaji, inayokupasa we mfanyabiashara, inayokupasa we kiongozi, inayokupasa we uliyeajiriwa mara, kulingana na aina ya changamoto unayopitia, kaa chini, njoo kwangu mimi Mtume GK Mwansasu, njoo Homina, tushughulikie madhabahu za kishetani za familia unayotoka.
Amina.
Chunguza familia yenu. Hivi wewe una baiskeli hapo unaita ndo tajiri? Wewe ndio uliyeajiria peke yako, wote wanakutegemea wewe. Hiyo ni familia?
Hapana.
Hapana.
Hebu angalia familia za sisi weusi. Yaani uliyepata kakazi mmoja unawachukua wote kuanzia binamu, mjomba, shangazi, wote wanakuwa chini yako. Ndio maana tunajadili madhabahu ya nini? Ya familia. Ukiweza kuishughulikia hii madhabahu ya kifamilia isinene umaskini, isinene magonjwa, hakika kila mmoja atasoma, atapata ajira, atakuwa na uwezo wa kufanya kazi, atawale na kufanyaje?
Na kumiliki.
Lakini unatawala peke yako na kumiliki, lakini unavutwa na hizi familia Au madhabahu za kifamilia. Kwa hiyo jitahidi sana, fanya maombi ya kushughulikia madhabahu za ukoo ambazo zinamilikiwa na shetani za familia yako.
Amen.
Familia yako, baba yako, babu yako, toka kizazi cha kwanza waliingia agano la kumwabudu shetani.
Amen.
Ndio maana Yesu alisema, mimi nimekuja mwitaki nuru, mnataka nini?
Giza.
Manake mazoea ya ibada. Unajua Njombe, kila ninapowahubiri na kuwafundisha wabadilike mfumo wa ibada, hawako tayari. Ni kwa sababu wamemzoea nani?
Shetani.
Eh?
Shetani.
Madhabahu ya pili, kuna madhabahu ya kishetani za ukoo wako. Sasa si tumetoka kwenye familia, ukoo mzima.
Amina.
Tunapojadili ukoo ni lile jina. Mfano akina Milinga, wengi sana akina Milinga.
Amina.
Eh?
Amina.
Mfano haya, wewe Dorcas, baba yako kama baba yako anaitwa nani? Jina lake Julius.
Julius.
Julius nani?
Milinga.
Mdogo wake anaitwa nani?
Anaitwa Claudius.
Claudius. Claudius nani?
Milinga.
Shangazi yako
Anaitwa Imelda.
Imelda nani?
Milinga.
Kwa nini wote? Lakini Imelda ana watoto, Makiurusi sijui ana watoto eh? Kwa hiyo ili wewe Dorcas, ili uweze kutoka kulingana na changamoto ya ukoo wa kina Milinga, ni lazima ushughulikie madhabahu ya ukoo wa kina Milinga.
Amina. Amina.
Ndio maana wote mnafanana.
Amina.
Kwa hiyo ukitaka wewe Mungu afanye kitu, nuru itende kitu katikati ya maisha yako, uweze kufanikiwa, fanya ibada ya ukoo wa kwenu, vunja zile madhabahu zilikotoka, zinanena magonjwa, zinanena kukataliwa, zinanena umaskini.
Amina.
Ukiweza kufanya hizi ibada, hakika utaona mabadiliko makubwa. Tunamuona kabisa Mungu huyu Gideon alikuwa anamlilia Mungu.
Amina.
Katika kumlilia Mungu na kumtafuta kwa bidii Mungu, mwishowe Gideon alipewa jibu na Mungu limpasalo kulifanya.
Amina.
Amina.
Kwa hiyo unapomtafuta Mungu kwa bidii, kuna sauti utafanyaje?
Utasikia.
Ile sauti utaagizwa likupasalo kulifanya, ili giza liweze kuondoka, manake matatizo yaweze kukuachilia, ili Mungu aweze kufanya na kuchukua nafasi mahali pale. Tunamwona Gideon. Hebu ifungua Waamuzi 6:25. Lazima tutembee uzuri. Mlikuwa na mada ambayo ni nzuri sana, mimi watu wa Mungu.
Amen.
Amina.
Kwa nini neno linasema tumtafute Mungu kwa bidii? Tunamtafuta Mungu kwa bidii ili tuweze kusikia sauti ya kwake, ili tuweze kupenya.
Amina.
Umenielewa?
Amen.
Lakini Mungu ni ufalme na hapatikaniki kirahisi.
Amen.
Manake kitu chochote cha thamani akipatikaniki kirahisi. Ni kwa sababu chenyewe ni cha kutawala na kumiliki. Soma hiyo Waamuzi.
Amina. Waamuzi 6:25.
Inasema
Inasema ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia.
Ikawa?
Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia,
Bwana akamwambia nani? Gideon huyo.
Mtoe ng'ombe wa baba yako.
Mtoe ng'ombe wa baba yako.
Yaani ng'ombe wa pili.
Yaani ng'ombe wa pili Wa miaka 7.
wa miaka 7.
Ni Mungu anamwambia Gideon. Huyu Gideon, tukianza kujadili kitabu watu wa Mungu, Kitabu cha Waamuzi kilikuwa ni cheo cha kijeshi.
Amina. Amina.
Manake tunaona huyu Gideon alikuwa ni kamanda. Gideon alikuwa mpiganaji.
Amina.
Lakini katika utafutaji wake hakulikuwa hakuna matokeo. Lakini kuna wakati ulifika Gideon anatakiwa akawaokoe wana wa Israeli kama amiri jeshi mkuu. Yaani mfano nataka urais kwenye uchaguzi.
Amina.
Lazima Mungu wako umtafute kwa bidii ili usikie sauti yako, ili uwe rais, ili uwe mtume, ili uwe mtangazaji bora. Lazima kuna ibada unatakiwa uifanye.
Amina.
Tunamwona kabisa Gideon hapa amemtafuta Mungu kwa bidii. Mungu akamwambia chukua sadaka ya kwako, kaifanye hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Hakika baada ya kufanya hivyo utaona ukipenya.
Amina.
Je, we mwenzangu unatakiwa kufanya nini? Tafute Mungu kwa bidii.
Amina.
Utasikia sauti.
Amina.
Likupasalo kufanyaje?
Kulifanya.
Likupasalo kufanyaje?
Kulifanya.
Ukishasikia sauti yake Mungu kwa bidii, Hakika magonjwa haya yanaondoka.
Amina.
Amen.
Nyanyuka, njoo Homina.
Amina.
Acha kusema nina dini yangu. Tunamwona Gideon hapa.
Amina.
Ili ufalme wake, ili aweze kufanikiwa kama amiri jeshi mkuu, akawa mshindi kwenye ile vita, dawa pekee alitakiwa avunje madhabahu ya baba yake.
Amina.
Mungu siku zote, watu wa Mungu, ametuagiza tufanye hayo.
Amina.
Tunakuja mimi mwenyewe mnavyoniona, ili leo natawala na kumiliki. Mungu aliniambia ni lazima nitashughulikia madhabahu za eneo husika nilikokutuma. Tukishazishughulikia utaona unatawala na kufanyaje?
Na kumiliki.
Na kumiliki. Nenda Kutoka 34 mstari wa 13. Haya ni maagizo ya Mungu. Tumtafute Mungu kwa bidii.
Amen.
Ile bidii inatupa nafasi ya kusikia sauti ya nani?
Ya Mungu.
Ndani yake mkumbuke kuna sadaka. Ndio swali lako. Ibada na nini?
Na sadaka.
Ibada na nini?
Na sadaka.
Kwa unaenda kumuomba tu Mungu bila sadaka. Unataka Mungu akujibu uwe rahisi bila sadaka. Hiyo hakuna ibada, iwe gizani wala nuruni, kwa shetani wala kwa Mungu, kote lazima ibada iambatane na nini?
Na sadaka.
Tunamwona Gideon hapa.
Amen.
Twende. Kutoka 34 wa 13.
Mstari Amina. Inasema, bali utabomoa madhabahu zao na kuvunjavunja nguzo zao na kuyakatakata maashera yao.
Bali utabomoa madhabahu zao na kuvunjavunja mashera yao. Lengo na kusudi ni lazima, ili utawale na kumiliki, ni lazima uondoe ule ufalme, lazima uangushe madhabahu zao. Hii ni mojawapo ya agano ambalo mimi Mungu alinipa ndani ya kazi ya kiutume. Kumbukeni nimesema nimetuma kwa ajili ya kushughulikia nini?
Madhabahu
za nini?
Za ukoo
unaotoka. Ndio maana leo ukisoma mimi agano mojawapo nililopewa.
Amen.
Hata mkiwa ndani ya madhabahu mnaliona pale juu. Hiyo Kutoka 34 anzia 10.
Amina.
Akasema, tazama
nafanya agano mbele ya watu wangu.
Makubaliano ya Mtume GK Mwansasu na Mungu wa urejeo wa ukoo wa Mwansasu ni kubomoa madhabahu.
Amen. Amina.
Ni kuvunja vunja mashera, ibada hizi za miungu sijui za misiba.
Amen.
Hivi mi leo nashughulikia kuvunja wachawi, alafu na mimi niko hapo hapo. Soma.
Amina. Nitatenda miujiza ya namna isiyotendeka katika dunia yote.
Kwa ukifanikiwa kuangusha zile madhabahu utakuwa mshindi, utaona.
Amina.
Kwa wengi watu tunasali huku hatujatoa matatizo, hatujabomoa madhabahu za ukoo wetu, ndio maana tunashindwa kwenda mbele.
Amina.
Leo hii mnaleta sera za kusema tusome Biblia. Kuna program inaanzishwa kusoma nini?
Biblia.
Kusoma nini?
Biblia.
Sio neno la Mungu. Mnasoma nini?
Biblia.
Sio neno la nini?
La Mungu.
Ndani ya neno la Mungu utaagizwa kwenye Biblia kuna koo na makabila lazima uyaangushe kwa ndani, manake kuna nuru na nini?
Na giza.
Usipoondoa giza huwezi ukatawala. Mungu mwenyewe ili atawale ulimwengu aliondoa kwanza nini?
Giza.
Amina. Hili ni agano langu mimi. Ukitaka mwingine unenisikilize, hebu nenda mara hapo. Nipewa, hebu soma maliza ili wengi wajue haya.
Amina. Naomba nianze kwa upya. Inasema, akasema, tazama nafanya agano mbele ya watu wangu wote, nitatenda miujiza ya namna isiyotendeka katika dunia yote, wala katika taifa lolote, na watu wote ambao unakaa kati yao wataona kazi ya Bwana.
Wataiona kazi ya Bwana na wameiona.
Amina.
Nilikuwa greda, usilete masiara.
Amina.
Leo natawala na kufanyaje?
Na kumiliki.
Ilikuwa sio lele mama.
Amina.
Hapo kabla hujaenda mbele, kazi ya Mungu zaidi ya miaka 2000 imeshindikanika ni kwa sababu madhabahu hazikuondolewa.
Amina.
Watu walienda kujenga juu ya madhabahu za watu. Hiyo haimo ibada.
Amen.
Endelea.
Kwa maana ni neno la kutisha ni kutendalo. Liangalie neno hili ninalokuamuru leo.
Liangalie neno, zingatia ibada hiyo.
Tazama mbele yako namtoa Mwamori,
Shida hizo.
Na Mkanaani,
Ao miungu hiyo,
na Mhiti,
Aina ya ibada zinazofanyika mara makwava, wewe hujaondoa makwava, alafu utaona watu kanisani sio wazinzi. Lazima ili Kristo ambaye sio mzinzi akae mahala, lazima makwava yafanyaje?
Yaondoke.
Naondoa makwava ya mila ya desturi za Wabena, lengo na kusudi Kristo atawale ambaye sio wa makwava.
Amina.
Ehe.
Na Mperizi na Mhivi na Myebusi.
Ehe. Ehe.
Niendelee 12.
Endelea 12.
Ujihadhari nafsi yako.
Ujihadhari nafsi yako. Sasa unajua mimi watu hajaji msibani. Hata wewe mimi nawashughulikia. Ehe, alafu Naenda tena hapo hapo nakaa na nyinyi.
Unaenda.
Ehe, twende ehe.
Usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi ile unaoiendea.
Makubaliano hayo. Ehe.
Lisiwe mtego katikati yako.
Lisiwe mtego katikati yako. Ehe.
Bali utabomoa madhabahu zao.
Sio lele mama kuvuruga ibada za watu. Dagoni. Na ukiangalia Dagoni akianguka ananyanyuliwa. Yaani manake kila siku wanafanya ibada ili Mungu wao aweze kuelekea. Ehe.
Na kuvunja vunja nguzo zao.
Ehe.
Na kuyakatakata maashera yao.
Ehe.
Maana hutamwabudu Mungu mwingine.
Hutamwabudu Mungu mwingine. Ehe.
Kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu.
Ehe, ni mwenye wivu. Ehe.
Ni Mungu mwenye wivu.
Ni Mungu mwenye wivu. 15, hebu nenda kwa usije.
Usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi.
Ehe.
Watu wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao.
Huwa msiba. Bwana basi wala hili ni agano langu.
Amen.
Kwa kama ulikuwa unahoji kwa nini mtume GKE sijui achangamani na wao, mimi siwezi, mimi nawashughulikia nyinyi. Ili mkitaka tukae pamoja nyinyi nifuateni mimi.
Amen.
Kwa sababu huyu ni Mungu, ana wivu. Huyu Mungu ni msafi, siwezi kukaa pachafu.
Amina.
Amina. Maombi ya kubomoa madhabahu za kishetani za ukoo. Kumbukeni ujio wangu na kupakwa kwangu mafuta ni kwa ajili ya kushughulikia madhabahu za ukoo unaotoka.
Amina. Amina.
Upande wa baba yako, upande wa mama yako, upande wa mume wako na upande wa mkeo.
Amina.
Ndani ya makabila. Hilo ningependa kila mmoja atambue. Lakini haya yote haya yanamilikiwa na giza na shetani. Ndio maana ndani yake kuna shida, kuna changamoto, kuna matatizo mengi sana.
Amen.
Lakini ili uweze kufunguliwa sasa, maanake ili uweze kwenda mbele, ili uweze kufanikiwa na mipango yako, ili uweze kufanikiwa na malengo yako.
Amen. Amen.
Nini linakupasa? Lazima uwe, yani anakuambia kwenye maisha yako ya kupasa kuomba maombi ya kubomoa madhabahu za kishetani zote. Madhabahu zote za nini?
Za kishetani.
Zinazokufuatilia kukutesa katika maisha yako. Mipango yako haitimii. Biashara kila siku panda na kushuka. Watoto kila siku ni shida. Narudia tena, we ni mchungaji, afu watoto ni vichaa, watoto wana changamoto hizi. Wala usitafute uchawi. Madhabahu ya ukoo wako ndiyo chanzo chayo matatizo.
Amina.
Amina.
Kuna madhabahu aina tano. Madhabahu za kishetani, za kifamilia, zishughulikie kwenye familia yenu.
Amina.
Kwenye nini?
Familia.
Familia.
Kwenye nini?
Familia.
Ndio maana babako umesema anaitwa nani?
Julius.
Julius. Julius ana watoto wake 10. Ana madhabahu yake.
Amina.
Je, madhabahu yake inanena nini? Huyu Julius, kumbuka, ana madhabahu ya baba yake ambayo ndio ukoo na mwingine wako pamoja. Inanena nini? Kwa ningependa jamii na achilia hii elimu. Hii elimu itatutoa hapa tulipo.
Amina.
Manake maisha yetu yatabadilika. Magonjwa yataondoka. Tutafanya biashara, tutafanikiwa, tutalima, tutavuna, ajira zetu zitakuwa na tija.
Amina.
Taifa letu litakuwa na tija, litakuwa na maendeleo. Tuko chini ya jua ili tutawale na kufanyaje?
Na
Na kumiliki.
kumiliki.
Napenda kuwasilisha.
Amina. Amina, msikilizaji wa Homina Gospel Radio, namba ya ujumbe hapa studio 0673 906 907. Na huo ni ujumbe wa siku leo kuhusiana na maombi ya kubomoa madhabahu za kishetani au madhabahu za kiukoo. Kama kuna sehemu yoyote hujamuelewa mtumishi wa Mungu kabla hajatoka, basi uliza swali lako kwa hiyo namba ambayo nimekutajia hapa studio 0673 906 907. Amina. Mtume GK Mwansasu, na mimi pia nina swali.
Muda unaruhusu?
Unaruhusu.
Eh?
Amina.
Unajua huko wala kwa wenye leseni wanasema mimi natawala mno. Wanasema mimi natawala mno.
Lakini kweli mimi ni mtawala na lazima nimiliki.
Amina.
Amina. Ehe, swali lako.
Amina. Swali langu wakati ukizungumzia kuhusiana kwa watumishi wa Mungu, wachungaji, wainjilisti na kadhalika. Lakini tunashuhudia watumishi wengi kwa asilimia kubwa ni kwamba huwa wanaanza vizuri kiroho, lakini mwisho wao huwa unakuwa ni mbaya. Je, chanzo kinaweza kikawa ni hii madhabahu za ukoo kwamba wanaanza vizuri lakini wanamaliza kwa ubaya?
Ndiyo. Chanzo cha watumishi tulio wengi wa Mungu kwanza vizuri na kumaliza vibaya, tunavutwa na madhabahu za koo tunazotoka au kabila tunalotoka, upande wa baba, upande wa mama, upande wa mme, upande wa mke. Ndio maana mimi nimeleta maarifa ya kufanya maombi kama mtumishi, kama uliokoka, ili uweze kufikia kusudi lako, Kristo aendelee kuwa hai, manake uendelee kufanikiwa. Ni lazima ushughulikie madhabahu za kishetani za familia unaotoka, madhabahu za kishetani za ukoo unaotoka. Kwa wengi makanisa unaoona, watumishi wengi unawaona walikuwa vizuri, lakini wamepoa kiroho, wamekwisha, wamevutwa na madhabahu za ukoo zao. Unaweza kukuta zile madhabahu zao zilikuwa zinanena nini? Uganga. Zilikuwa zinanena uchawi, lakini wewe umepata neema sasa ya Kristo ili uweze kumtumikia, lakini baadaye zile zinakuwa sasa ndio ushindani. Ndio maana umegundua pale mwanzo nimekwambia tupitie lile neno. Mungu anapotaka kutawala na kumiliki aliamua kuondoa kwanza nini? Giza. Na giza mojawapo katika hii dunia chini ya watu wote katika maendeleo ni nini? Ni madhabahu za kishetani za koo tunazotoka. Kwa ni kweli madhabahu za koo tunazotoka za kikabila ni hakika ndio chanzo cha kumfanya Kristo asiende mbele. Nimekwambia hivi kwamba mimi leo hii unaona niko hai na ni miaka 6 na ninaendelea na yanakuja tena makubwa, ni kwa sababu niliamua kwanza kumaliza na kuziondoa madhabahu za nini? Za kila aina, za makabila gani na koo mbalimbali. Tembea humu nilimotembea, utamwona Kristo na matokeo yake.
Amina. Amina. Lakini pia wakati ukizungumzia kuhusiana na madhabahu za ukoo za kifamilia, lakini pia kuna baadhi ya familia utakuta baba na mama wana watoto watano, lakini ndani ya wale watoto watano kuna mmoja tu ndiye ambaye ameupokea wokovu. Lengo la kusudi la Mungu kumchagua mmoja kwenye hiyo familia ni nini?
Ni neema. Malaika mbinguni walikuwa wengi sana, lakini aliyekuja ni mmoja akashuka kwa ajili ya kukomboa nini? Ulimwengu. Mimi ukoo ninaotoka tuko wengi sana.
Amina.
Lakini aliyeokoka ni mimi peke yangu. Juzi nikiojiana na Mungu zaidi ni kwa nini natoka nilikoanza, nilikuwa najiuliza mila na desturi za kabila la Kinyakyusa na koo zao zote hazitofautiani na mila na desturi za Wayahudi.
Amina.
Mmenielewa? Hilo naomba watu leo wajue.
Amina.
Sasa nikimhoji Mungu katika hilo, mimi nikagundua kumbe Mungu akaniambia na nikafanya utafiti, kumbe Wanyakyusa bwana ni Wayahudi. Ya Kristo ya ukweli haimpati kila mmoja.
Amina.
Nyinyi wenyewe ndio mliouliza kwa nini neno linasema tumtafute Mungu kwa bidii?
Amina.
Asiri. Asiri, narudia tena. Kumbe Wanyakyusa bwana wanatoka kwenye ukoo wa Yuda. Ili ni kusudi kwenye ukoo wetu, mimi ndo nimeokoka peke yangu.
Amina.
Na hii neema imenipata mimi, acha ni tofauti, lakini ni kwa sababu Mungu alikusudia kulingana na kusudi la kwake. Amina.
Amina. Amina. Mtume, nami nina swali na swali langu kwamba kuna utofauti gani kati ya kushughulikia madhabahu za ukoo kwa ajili yangu mimi peke yangu na kushughulikia madhabahu za ukoo kwa ajili ya ukoo mzima? Kuna utofauti gani hapo wa ibada?
Ibada hizi ziko tofauti. Umenielewa?
Amina.
Yaani mifumo. Kwa shetani ndio wanaofanya ibada za ukoo mzima kwa sababu ni maagano yao wao. Umenielewa?
Amen.
Kwa Mungu, Mungu anaangalia mtu mmoja mmoja. Kwa sababu ya nini? Mbinguni hamna kuoa wala fanyaje?
Kuolewa.
Kwa hiyo wewe neema uliyoipata, uokovu wako lazima utembee kwenye kanuni ya wewe Dorcas kama Dorcas, sio ukoo wako. Sio ukoo wako.
Amen.
Kila mmoja ana safari yake. Hiyo ni kanuni. Kwa sababu wewe umeuliza ni kwa nini.
Amen.
Ni kwa sababu ni mfumo halisi wa Mungu ambaye ni nuru.
Mungu abebi ukoo kama ukoo wote, mtu mmoja mmoja ndani yake. Kwa wewe neema uliyoipata ya kutaka uokovu ili usitende dhambi, huo msalaba ni wa kwako wewe kama wewe. Ila kwa upande wa pili, ndio maana unakutana na ibada zao ni za ukoo. Ni makubaliano, ni agano lao. Agano la kwa Mungu, mtu wa Mungu, ni la msalaba wa mtu mmoja mmoja.
Amina.
Chanzo cha matatizo yote chini ya jua ni shetani.
Amina.
Na shetani wakala wake ameweka kwenye madhabahu ya ukoo wako au ya kabila lako. Kabla hujaenda mbele, unajua haya makabila unaoona haya yana nafasi yake. Yana nini?
Nafasi
yake.
Kuna makabila wengine kulima hawawezi. Kuna mengine ni wafanyabiashara.
Amina.
Kuna mengine ni wavuvi. Kuna wengine ni wachimba nini?
Madini.
Sasa wewe Mbena mlima viazi na kuchimba madini wapi? Kwa unapotaka kufanya kitu angalia madhabahu yenu inanena nini. Kwa unapomfuata Kristo atakutazama sasa ujasiri wako na nguvu yako unaenda kufanya. Unajua mimi najiuliza sana, kumbe nililetwa Njombe mimi kwa ajili ya kuondoa makwava.
Amina.
Malizia Dorcas, kwa ajili ya kuondoa Eh?
makwava. Makwava.
Waambie wenye makwava Mtume JK alikuja? Waambie.
Mtume JK Mwansaso alikuja kuondoa makwava kwa Wabena.
Ongea wakusikie bwana, mbona mashaka?
Amina. Mtume JK Mwansaso alikuja katika anga la Njombe na ardhi ya Njombe kuja kuokoa makwava kwa Wabena.
Mimi Mtume JK Mwansaso.
Amina.
Nilifika Njombe nikawekwa Njombe, lengo na kusudi ni kuvunja madhabahu ya ibada ya asili ya kabila la Wabena inayoitwa Makwava. Nilipewa mke ambaye ni Mbena, lengo na kusudi ni kuua madhabahu Ibada ya Makwava.
Amina. Amina.
Unajua huwezi kaenda ugenini bila mwenyeji.
Amina.
Kwa mimi nilipewa mke ambaye Makwava.
Amina.
Amina. Roho wa Mungu uliyemfufua Kristo, nguvu yako ile ikatawale katika ilianga na hii ardhi duniani kote, Afrika nzima, Tanzania, Njombe na nyanda za juu kusini. Naamini hutapungukiwa. Naamini walio wako hawatapungukiwa. Ni kwa sababu wewe hii ibada na hii injili ambayo ni habari njema umeitaka ianzie kwenye hili anga. Kila mmoja aliyeweza kusikia kajenge imani ndani mwake ili nuru iweze kuangaza katikati yake. Tunapoondoka, ondoka pamoja nasi ili kusudi lako liendelee kutimia. Naamini hakuna isiwezekana katika jina la mwanao Yesu ambaye ni Kristo. Amina, ndugu watangazaji.
Amen.
Safari.